Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anshaa wabara wa khalaqa almaa wathara wa abdaa kulla shay'in wadhara la yughayyiru an basarihi saghiru namli fi llaili idha sara wala ya'zubu an ilmihi mithqalu dharratin fil ardi wala fis samaa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta athara. Khalaqa Adama fabtalahu thumma ijtabahu fataba alayhi wa hada. Wa ba'atha Nuhan fasana'a al-fulka bi amri Allahi wajara. Wa najja al-khalila minan nari fasara harruha bardan wa salaman alayhi fa'tabiru bima jara. Wa ata Musa tis'a ayatin fama ddakara Fir'aunu wa mar'awa. Wa ayyada Isa biayatin tabharu alwara. Wa anzala alkitaba ala Muhammadin fihi albayinati walhuda. Ahmaduhu ala ni'amihi allati la tazalu tatra. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyihi Muhammadin المبعوث في أم القرى صلى الله عليه وعلى صاحبه في الغار أبي بكر بلا مرى وعلى عمر الملهم في رأيه فهو بنور الله يرى وعلى عثمان زوج ابنتيه ما كان حديثا يفترى وعلى ابن عمه علي بحر العلوم وأسد الشرى وعلى بقية آله وأصحابه الذين انتشر فضلهم في الورى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إنه سبحانه وتعالى يقول في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. وقال أيضا سبحانه وتعالى: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله، وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العلي العظيم. ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa sallama tasliman kathira. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu watukufu wa Islam, awalan twapenda kama desturi ya Muislam kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, mwalimu wetu ambaye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa ambao wako hospitali, majumbani, wanaotembea, wote waweze kupata shufaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao hawana kazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wape kazi za manufaa. Wale ambao wamepungukiwa na riziki zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafungulie milango ya riziki. Sote tuafikiwe na neema ya kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan na kukubaliwa somo zetu. Katika darsa yetu ya leo, twapenda kuwa na mwendelezo wa yale ambayo tumeyaacha kabla ya leo. Na katika darsa ya leo ilikuwa tuzungumze na tuoneshane kuhusiana na suala la kuidhihirisha bismillahi na kuisirisha bismillahi tukiwa katika swala. Ndiyo darsa yetu ambayo itakuwa katika nyakati hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia. Na kama kawaida yetu huwa tuna mukaddima ambao ndiyo mwavuli unaobeba yale maudhui yetu. Na katika mukaddima wetu wa leo tumeiona aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Taha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wa in tajhar bil qawl, ikiwa mutadhihirisha kwa neno, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua na yatambua siri na iliyofichika zaidi ya siri, yaitambua siri na iliyofichika zaidi ya siri. Waqala aidha, na akasema tena katika Suratul Kahfi, qul ud'u Allaha au ud'u Arrahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, sema ewe Mtume Muhammad, muombeni Mwenyezi Mungu au muombeni mrehemevu mno. Ayyamma tad'u, kwa jina lolote ambalo kwamba mnamuomba yeye, falahu al-asmaul husna, basi anayo yeye majina mazuri. Wala tajhar bisalatika wala tukhafit biha, wala usidhihirishe katika swala yako wala usifiche katika swala hiyo.
Wabtaghi baina dhalika sabila, na utafute kati ya hilo njia. Waqul alhamdulillah, kisha useme alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada, ambaye hajajifanyia mtoto, walam yakul lahu sharik, na wala hakuwa ana yeye mshirika, fil mulki, katika ufalme, walam yakul lahu waliyyun min adh-dhul wakabbirhu takbira. Mpaka mwisho wa aya namna ilivyomalizia. Ndugu zangu Waislamu, na nukuu sehemu moja katika aya hizi pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wala tajhar bisalatika, wala usidhihirishe kwa sala yako, wala tukhafit biha, wala usifiche kwa sala yako, wabtaghi baina dhalika sabila, na utafute kati ya hilo njia. Nini twaelewa katika kipengee hicho? Katika kuzifahamu nusus watu hutofautiana. Ikiwa yamekuja maneno haya kwamba usidhihirishe wala usifiche, kisha tafuta katika hilo njia ya kufanya, huwa tumeamrishwa tufanye nini? Swali ambalo yatakiwa kila mmoja ajiulize. Kisha mbele waqul alhamdulillah, kisha useme alhamdulillah. Katika aya hiyo ambayo tumechukua kipengele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul ud'u Allaha au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Muombe Mwenyezi Mungu. Sema wewe Mtume Muhammad, uambie wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wamuombe mrehemevu mno, na kwa jina lolote watakalokuwa wanamuomba nalo, yeye Mwenyezi Mungu ana majina ambayo ni Asmaul Husna, majina mazuri. Na kwa kuwa darsa yetu ya leo itakuwa ni ndefu kiasi, hatukutaka kuingia ndani zaidi hapo kufafanua, lakini nataka kila mtu aondoke na ibra hapo. Falahu al-asmaul husna, katika bismillahir rahmanir rahim yanapatikaniwa Ar-Rahman, ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahim ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lafdhul Jalala Allah, ambayo imetanguliwa na ismi Bismillah, kadhalika ni lafdhul jalala. Kisha waqul alhamdulillah. Ziangalie hizo aya vile namna zilivyoshuka, unaambie waona sura gani, waona picha ya nini? Haraka haraka itakuwa waiona ile picha ya swala, baada ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba kwa majina mazuri, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kisha baadaye ikawa waqul alhamdulillah, ikawa wamsifu na kumpa thanaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka waiona sura ya mwanzo wa swala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama namna, kama sura mlivyoniona mimi nikiswali. Hadithi ameipokea Alimamu al-Bukhari katika mjaladi wake wa pili safha 111 an Malik ibn Huwairith. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuachia wasia huu kwamba mnaposwali muswali kana vile mulivyoniona. Sasa hapo ndipo mahali ambapo twatakiwa tuwe twamwangalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali vipi, aqwalan wa af'alan, aliswali vipi kimaneno na kivitendo. Wa thabata fi sahihi al-Bukhari, na ikathubutu katika sahihi al-Bukhari, anna sayyidana Aba Huraira qal, asema fi kulli salatin yuqra'u, katika kila swala kunaposomwa, fama asma'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kile alichotusikilizisha sisi, yani kile alichokisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam tukakisikia, asma'nakum, tutafanya nini? Tutawasikilizisha na nyinyi watukisikia. Haya ni maneno ya Abu Huraira. Wama akhfa anna, na kile alichokificha kwetu sisi ambacho hatukukisikia kutoka kwake, akhfainahu ankum, tutakificha kwenu nyinyi. Hivi sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayupo. Lau ingelikuwa yupo, ile sallu kama raaitumuni usalli ingelikuwa sasa ndiyo kioo twamwangalia, tumwangalie akiinama, akiinuka, huzungumza nini. Lakini ilipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameondoka, akatuachia maneno yake, na maneno yale yanaowapokezi ambao wamempokea yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutufikishia sisi. Kwa hiyo sisi ambao twamsoma Mtume ni sharti tumsome kupitia maneno waliotuambia hawa wapokezi waliopokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kitabu Sahihu Sifati Salati ala Nabii min at-takbir ila at-taslim, kitabu amekiandika Al-Imam Hussein bin Ali Saggaf. Katika kitabu hiki safha ya 117 Al-Imam Hussein bin Ali Saggaf aeleza maneno haya, kisha baadaye anayatolea ushahidi. Asema wayajibu ala almusalli, ni lazima kwa mwenye kuswali, fi qiraati al-Fatiha, katika kuisoma suratul Fatiha, an yatiya biha murattabatan, ailete aisome ile suratul Fatiha hali ya kuipangilia. Fa in nasiya albasmala, zamani akiisahau ile bismillah, wa dhakaraha fi akhiriha, akaikumbuka mwisho wa sura, ai fi akhiri sura, mwisho wa sura, lam yakfi an yatiya biha wahdaha, haitoshi kuileta hiyo bismillahi peke yake. Wa innama yajibu an yaqraa alfatihata bilbasmalati, ni lazima aisome ile suratul Fatiha tena bilbasmalati, na ile bismillahi, min jadidi, upya, aisome upya. Yani umesoma suratul Fatiha mpaka ukaimaliza, lakini ukakumbuka kwamba mwanzo siku soma bismillah. Al-Imam Hussein bin Ali As-Saggaf Atuambia ni lazima uianze tena, na katika kuianza kwako uanze na bismillahir rahmanir rahim, lianna nabiyya, kwa sababu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hakadha, namna hiyo, kana yaqra'u, alikuwa akisoma, kama wasafahu sahaba, kama walivyomsifu yeye masahaba, fil ahadithi sahiha, katika hadithi ambazo ni sahihi. Kisha asema minha, katika hadithi hizo ambazo ni sahihi, ambazo masahaba walimueleza Mtume namna gani alivyokuwa akiswali. Anis sayyidata Ummi Salama, imepokewa kutoka kwa Sayyida Ummi Salama ambaye ni mke wake Mtume tu radiyallahu ta'ala anha, annaha suilat an qira'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa kuhusu kusoma kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqalat, akasema, kana yuqatti'u qira'atahu ayatan ayatan, alikuwa akikata kisomo chake aya kwa aya, yani bismillahir rahmanir rahim akikatia hapo, alhamdulillahi rabbil alamin akikatia hapo, arrahmanir rahim akikatia hapo, maliki yaumiddin, mpaka mwisho wa sura. Aliulizwa mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ikawa aeleza hivyo. Ndugu zangu Waislamu, nataka hapa tujiulize swali dogo sana, lakini kwa mafuhumu mazito. Zaidi ya mkeo nyumbani, nani atakayekutolea wewe ushahidi mzito zaidi ya mkeo nyumbani? Leo ushikwe na tuhuma fulani, umetuhumiwa jambo fulani, umepelekwa gerezani, wasikizwa. Lau utashindwa wewe, utafungwa. Katika kutafuta mashahidi akapatikaniwa mkeo. Mkeo asema asiwahadae huyo bwana, kafanya huyo, kafanya huyo, mimi ndo mkewe. Kuna njia ya kutoka hapo? Kwa maana mkeo ndiye unaelala naye, unaamka naye, mnapanga pamoja, ukizungumza ya kusikia. Ummu Salama ambaye ni mkewe aeleza maneno haya, na bila shaka alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma, ndio alipoulizwa. Na kwa nini masahaba wamuulize Ummu Salama wakati ana rafiki yake Sayyidina Abu Bakri, wakati ana rafiki yake kina Sayyidina Ali, ana marafiki wengi. Hapo hapo jiulize Sayyidina Abu Bakri, katika suala ambalo linaweza kutoa mada kidogo. Sayyidina Abu Bakri, urafiki wa Mtume na Sayyidina Abu Bakar la mathila la, hauna mfano. Masahaba wote leo mtu ataulizwa nani sahaba alifuatana na Mtume sana, kila mmoja atakubali kwamba ni Sayyidina Abu Bakri. Alipokea hadithi ngapi Sayyidina Abu Bakar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alipokea hadithi ngapi? Hadithi 12 peke yake. Mwangalie Sayyidina Abi Huraira alipokea hadithi ngapi? Ulufu ya waje huyo ambaye uko na yeye bega kwa bega kapokea hadithi 12. Ndio maana si rahisi kupata an Sayyidina Abi Bakri, imepokewa kutoka kwa Sayyidina Abu Bakr, lakini utapata an Aisha, imepokewa kutoka kwa Aisha, an Ummi Salama, imepokewa kutoka kwa Ummi Salama, kwa sababu wale walikaa na Mtume na mengi waliyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawahu al-Imamu Ahmad, hadithi hii ambayo ameisimulia Ummi Salama imepokewa na Imamu Ahmad fil Musnadi, katika musnadi yake, mjallad wa 6 safha 302. Wa Abu Daud kadhalika ameipokea alimamu Abu Daud, wa Tirmidhi na alimamu Tirmidhi, wa Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima pia hadithi hiyo anayo, wa Daraqutni na alimamu Daraqutni, wal Hakim na Hakim kadhalika, wal Baihaqi na Baihaqi. Wa huwa hadithun sahihun sahahahu Ibn Khuzaima wa Daraqutni wal Hakim wa kadha alimamu An-Nawawi. Hadithi ameisahihisha Ibn Khuzaima na Daraqutni na alimamu Hakim, kadhalika alimamu Nawawi ambaye yeye ni ghaniyun ani taarif. Alimamu Nawawi kila mmoja akitajiwa alimamu Nawawi yamfahamu alimamu Nawawi katika masailu hadithi ni nani, na ni katika watu walioisahihisha hadithi hii katika kitabu chake Sharhul Muhadhab cha alimamu Nawawi. Wa amma hadithu Anas alladhi fihi, ama kuna hadithi ya Alimamu Anas ambayo ndiyo hadithi twatakiwa sasa tusikilize vizuri na tufungue ufahamu wetu vizuri. Hapa ndipo mahali ambapo imekuja ikhtilafu. Alimamu Anas katika hadithi ambayo amepokewa asema, sallaitu khalfa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimeswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa Abi Bakrin wa Umar wa Uthman, na nimeswali nyuma ya Abi Bakr, nimeswali nyuma ya Sayyidina Umar, nimeswali nyuma ya Sayyidina Uthman. Fakanu yastaftihuna bilhamdilillahi rabbil alamin, wakawa hawa wanafungua swala bilhamdulillahi rabbil alamin, kwa hamdulillahi rabbil alamin, aini suratul Fatiha. La yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, hawataji bismillahir rahmanir rahim, hawahitaji fi awali alqiraa, katika mwanzo wa kusoma, wala fi akhiriha, wala mwisho wake hawahitaji. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine al-Imam Muslim, falam asma, sikusikia ahadan yoyote katika hao, minhum, kutokamana wao, yaqra'u bismillahir rahmanir rahim. Wal hadithu rawahu Muslim fi sahihi, katika sahihi yake Al-Imam Muslim ameipokea hadithi hii katika mjalad wa kwanza safha 299. Hadithi hii ndiyo hadithi ambayo wanaosoma bismillahir rahmanir rahim kwa siri ndiyo hadithi walioitegemea kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama alisoma bismillahi kwa siri. Bal hapo ndipo mahali ambapo yalitokea makundi matatu. Kundi la wanaoisoma bismillahir rahmanir rahim kwa siri, na kundi ambalo wanaisoma bismillahi kwa dhahiri, na kundi ambalo hawaisomi kabisa. Sababu ni hii hadithi, kwa sababu Sayyidina Anas katika mapokezi haya asema walikuwa wakifungua bihamdulillahi rabbil alamin, la yadhkuruna bismillah, hawahitaji bismillah. Sasa waliokuwa wakileta kwa siri wanadai kwamba rubama kana yaqrauha sirran, huyu Anas hakuisikia ni kwa sababu ilikuwa akisoma kwa siri. Na wengine wakadai kwamba huyu Anas hakuisikia ni kwa sababu Mtume hakuisoma hasa. Sharti tuelewane hapo. Hapa unaocheza ni ufahamu, unaocheza ni ufahamu.
Kwa ufahamu huo ndio yakapatikaniwa makundi mangapi? Makundi matatu: Alhanafia walhanabila. Hanafia na Hanabila hawa yusiruna bilbasmalati fil jahriya, wanaifanya siri ile bismillahi, hawaisomi kwa dhahiri katika sala za jahri, sala ya magharibi, sala ya isha, sala ya salatul fajri, sala ya jumaa. Hawa ambao ni Hanafia na Hanabila wanaisoma bismillahi kwa siri. Almalikia, wafuasi wa Alimamu Malik, la yaqrauna albasmalata aslan fil faridha, hawaisomi kabisa katika faradhi, ala almashhur. Tena hili ni jambo ambalo ni mashhur. Ashafiia, wafuasi wa alimamu na Shafii, hawa yajharuna biha fi salati aljahriya, hawa wanaidhihirisha bismillahi katika sala ya jaharia. Sasa kwanza wewe ujitambue katika haya makundi matatu, wewe wafuata kundi gani? Kabla hujafika kumtukana mwenzako ambaye yuko kinyume na wewe, wewe wafuata kundi gani? Na kila watu wamekuwa na uelewa wao. Walkhilafu, na tofauti hiyo, mabniyun ala ikhtilafi riwayati fi ljahr wal israr, hiyo ikhtilafu imejengwa katika zile riwaya tofauti tofauti ambazo zimekuja kati ya kudhihirisha na kati ya kufanya kwa siri. Turudi katika hiyo hiyo hadithi ambayo ameielezea Alimam Hussein bin Ali As-Saggaf katika kitabu chake Sifatu Salati ala Nabii. Na kitabu hiki au kwa jina la kitabu hiki wameandika wengi. Alimam Ibn Abdul Aziz, Alimam Ibn Baz aliandika kitabu Sifatu Salati ala Nabii, aliandika na yeye kuna maneno aliyazungumza katika kitabu kile. Mwisho wa darasa yetu pia tunao maneno tumemnukuu, tutayasoma. Asema fahadithun muallun, bas hii hadithi ambayo ni ya Sayyidina Anas ambayo imekuja kwamba la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim fi awwali alqiraa wala fi akhiriha. Al-Allama al-Imam Hussein bin Ali As-Saggaf asema fahadithun hadha, basi hadithi hii muallun, imetiwa illa. Fa inna al-ibarata al-akhira allati fihi la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, katika ibara ambayo imekuja ikataja la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, laysat min kalami sayyidina Anas fil hadith, siyo maneno ya Sayyidina Anas katika hadithi. Innama hiya min ahadi ruwat, maneno hayo yamezungumzwa na mmoja wa wapokezi waliompokea Sayyidina Anas, alladhina, awale ambao kwamba fahimu min qawli bilhamdulillahi rabbil alamin, wamefahamu hili neno bilhamdulillahi rabbil alamin annahu adamu dhikri albasmalati, wamefahamu kwamba hadithi ilipotaja tu yastaftihuna bihamdulillahi rabbil alamin, wakafahamu kwamba hapa bismillahi siyo kuitaja. Ma anna qasda sayyidina Anas, pamoja na kwamba makusudio ya Sayyidina Anas huwa qira'atu surati alhamdulillahi rabbil alamin wa laysa qasduhu nafyu albasmala. Makusudio ya Sayyidina Anas ilikuwa aeleza kusomwa kwa ile suratul Fatiha, lakini makusudio yake hayakuwa kwamba ni kuikanusha ile bismillahir rahmanir rahim.
Haya ni maneno katika ufahamu wa wanawazuoni ambao tumewanukuu, wala sio ufahamu wetu. Na baadhi ya vitabu hivi ambavyo ni vingi tunavyo, mtu akitaka ushahidi tamuonesha, kama hiki kitabu Sifatu Salati ala Nabii cha Imam Hussein bin Ali Saggaf. Wa misdaqu hadha, alitoa sababu, asema sababu ya kusema hivyo, yuayiduhu hadithu Abi Huraira, sababu ni kwamba hadithi ya Abi Huraira yatia nguvu makusudio ya Sayyidina Anas, kwamba Sayyidina Anas hakupendelea kuitoa bismillah. Sasa hadithi ya Abi Huraira ndio inakuja inatuweka wazi. Hadithi gani? Kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu yaqul, akisema alhamdulillahi rabbil alamin, akisema, alikuwa akisema, si kusoma sasa katika swala, alikuwa akisema alhamdulillahi rabbil alamin sabu ayatin, akiwaambia masahaba hii alhamdulillahi rabbil alamin ina aya saba, ihdahunna bismillahir rahmanir rahim, mojawapo ni bismillahir rahmanir rahim, wa hiya sab'ul mathani, nayo hii sura ni sab'ul mathani, wal Qur'anil azim, na Qur'anil azim, wa hiya ummul Qur'ani, nayo hii sura ndiyo ummul Qur'an, wa fatihatul kitab, na ndiyo ufunguzi wa kitabu. Na inshallah majina haya ambayo tutayataja wakati tukianza kuifasiri alhamdu suratul Fatiha kwa ukamilifu, tutayaeleza maana yake ni nini. Kwa hiyo asema hadithi hii yawarekebisha wale ambao walidhania kwamba kutotaja kwa Sayyidina Anas ile bismillah katika mapokezi yake si maana ya kwamba bismillah hakuna, kwa sababu iko hadithi ya Mtume yathibitisha kwamba bismillah iko. Kwa hiyo haiwezekani kwamba Mtume huku yazungumza iko katika hadithi nyingine asikiwa akisoma, alafu eti Sayyidina Anas iwe yeye answali nyuma ya Mtume alafu asimsikie akisoma. Wale waliokuwa wakituripotia kwamba wanamsikia walikuwa wakiswali wapi na yule alikuwa akiswali wapi? Maanake zimekuja hadithi takriban ambazo tumezisoma si zaidi ya hadithi nne, tumezisoma takriban karibu hadithi sita ambazo masahaba wakituripotia kwamba Mtume salama alikiulizwa fulani na fulani akisema kwamba Mtume alikuwa akisoma bismillahi hivi na hivi, wengine wakiwa ni wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqal, na asema al-Imam Hussein bin Ali as-Saggaf, asema al-Hafidh al-Haythami fi al-Majma'i, katika kitabu chake al-Majma'i ukurasa 109 mjalad wa pili, rawahu Tabarani, hadithi hii aliipokea al-Imam Tabarani fil Awsat, katika kitabu chake kinaitwa Al-Awsat, wa rijaluhu thiqatun, na watu walioipokea hadithi hii, waliowapokezwa hadithi hii ni watu ambao ni thika, ni watu ambao kwamba wanakubalika. Na hapa ndipo mahali ambapo kama tulivyoeleza, wa huna mahallu alladhi fahima ba'dhu an-nasi akhdhu al-basmalati sirran inda qira'atiha ma'a alhamdulillah fi salah. Waqad kataba samaha al-Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah kitabu sifati salati ala nabi, na yeye aliandika maneno Ibn Baz kitabu, na yeye alikiandika kitabu chake, naye akakiita jina hilo hilo, ukitafuta utakipata, sifatu salati ala nabi. Qal, asema Muhammad ibn Saleh min Jizan, kutoka sehemu za Jizan, asema alimuuliza Bin Baz, alitumwa kuja kumuuliza Bin Baz Bu'itha yasalu wa yaqul, mtumwa kaja akamuuliza Ibn Baz kimwambia, arju an tuwaddihu lana kaifiyata salati rasuli sallallahu alaihi wasallama litaumma alfaida. Amwambia Ibn Baz, sisi twatarajia utuwekee wazi namna gani alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallama ili faida ipate kutuenea. Qal, asema Ibn Baz, salatu rasuli sallallahu alaihi wasallama a'dalu salatin wa akmaliha, swala ya Mtume sallallahu a'dalu salatin wa akmaluha, ni swala ambayo ina uadilifu mno na ndio swala ambayo imekamilika zaidi. Fayaqul, kisha akawa yasema sallu kama raaitumuni usalli. Kisha akamwanza kumwelezea kana yusalli salatan fiha tumanina. Bin Baz ikawa yamuelezea Mtume ilikuwa akiswali swala ambayo ndani yake kuna utulivu, wa fiha rukudu, na ndani yake kuna utulivu, wal khushu', na unyenyekevu, alaihi, juu lake, assalatu wassalam, rehma na amani zimwendee. Kisha amwambia yabdauha bitakbir, hiyo swala yaianza kwa takbiri, Allahu akbar. Thumma yastaftihu qabla alqiraa, kisha yafungua ile swala kabla ya kusoma ile suratul Fatiha, yaifungua kisomo chake na ile dua ya istiftah. Kuna dua ambayo kabla usome chochote huwa twaisoma, na riwaya ya dua ile ni riwaya ziko nyingi. Kuna ile ambayo twaisoma inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Ziko riwaya nyingi na nyingi na nyingi ambazo Mtume salama zimekuja kwamba alikuwa akisoma dua hiyo. Thumma, kisha baada ya dua hiyo ya istiftah, yaqul, kisha akimaliza yaqulu, husema a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim. Akimaliza dua hiyo ya kufungua sala husema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kisha akaisoma bismillahir rahmanir rahim. Thumma yaqra'u alhamda, kisha ikawa yaisoma suratul Fatiha. Yaqra'uha qira'atan murattalatan, akiisoma kisomo cha utaratibu wa kupangilia, wa mutma'innatan, na kwa kisomo cha kutulia. Yu'ti alhurufa haqqaha, yazipa zile herufi haki zake. Fa idha qala waladdallin, akisema waladdallin, qala amin, husema amin fil jahariya, katika sala ambayo ni ya kudhihirisha. Yajharu, yadhihirisha, kalmaghribi, kama sala ya magharibi, wal isha, na sala ya isha, walfajri, na sala ya alfajiri, waljumua, na sala ya Ijumaa. Wa fi sirri, na katika sala ya siri, yusirruha, ikiwa ni swala ya siri ile bismillahi yaisirisha, bainahu wa baina nafsihi, kati yake yeye na nafsi yake. Thumma yaqra'u ma tayassara min as-suwar au al-ayat, kisha akimaliza baada ya kusoma suratul Fatiha kusoma sura zingine au aya zingine ambazo zinatokana na Qur'an. Haya ni maneno Bin Baz ayaeleza baada ya kuulizwa namna gani alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tukisema kusoma kwa siri kumethubutu, kadhalika min jihatin, kwa namna nyingine ambayo inawategemezi ina wanawazuoni walivyotegemea ufahamu wao, thabata, imethubutu kwa namna nyingine kusoma kwa siri. Na hali hiyo hiyo pia kwa ufahamu mwingine pia na wao wanaona kwamba imethubutu kusoma kuondoa ile bismillahir rahmanir rahim. Mwisho kabisa tumalize darsa yetu. Wa hal lilbasmalati sababu nuzul, je, hii bismillah inayo sababu ya kuteremshwa? Ai sababun khasun Bihadithatin muayyanatin laha, inayo sababu ambayo ni kiswa, ni tukio limetokea, ndio ikateremshwa hii bismillahir rahmanir rahim. Jawabu ni kwamba ma warada fi sababi nuzuliha siwa hadha alhadith, haijashuka sababu ya kushuka bismillahir rahmanir rahim isipokuwa hadithi hii. Rawa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal kana an-nabiyyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, la yaarifu fasla surati, hajui kupambanua sura na sura nyingine, hatta tanzilu alaihi bismillahir rahmanir rahim, mpaka hii bismillahir rahmanir rahim yashuka. Mtume ilikuwa hatambui kwamba sura hii imeisha au bado. Akitaka kutambua huwa kwa shuka bismillahir rahmanir rahim, ndio inakuja inamtambuza kwamba zile aya zilizokuwa zikiendelea katika sura hiyo sasa zimeisha, hapo kuna mwanzo mwingine. Kwa hiyo kila ikiisha sura, akitaka kutambua sasa ni sura nyingine, yateremka bismillahir rahmanir rahim, lakini hakuna tokeo lililotokea mpaka ikafanya kwamba bismillahi iteremshe, kama ilivyozoeleka katika baadhi ya matokeo ambavyo huteremka. Mfano, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ilishuka pale Abu Lahab alipomkanusha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akamwambia tabban laka ya Muhammad alihadha jamaatana. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kueleza kisa cha kupelekwa mpaka Baitul Maqdis na kurudi, filhali hakumtajia kisa cha Mi'raj. Tabban laka ya Muhammad, maangamivu ni yako ye Muhammad, kulingana na urongo unaotueleza leo, umeangamia. Alihadha jamaatana, hilo ndo umetukusanya kutuambia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuona mtumi wake akifadhaika na kusikitika kulingana na mambo anayoambiwa, akamtuma Jibril kuja kumpoza mtumi sallallahu alaihi wasallam, akamletea maneno haya, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampoza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa maneno hayo. Wala yujadu sababu nuzuli khasun bikulli mawdi tadhkuru fihi, haipatikani mahali ambapo utaiona bismillahir rahmanir rahim kumetaja kwa kisa cha kwamba kwa kisa hicho ndipo iliyoteremka bismillahir rahmanir rahim. Na hapa tuko nacho kitabu Al-Itqan fi Ulumi al-Quran ambacho takriban karibu kila siku nikija huwa niko nacho, kimeeleza mengi katika asbabu nuzul. Kadhalika tumechungulia katika kitabu hiki, hatujaona sababu nuzul ya bismillahir rahmanir rahim, lakini kutoona kwetu na haya pia ambayo tumeyachungulia tukayaona, haijatumaanisha kwamba twaweza kuthibitisha 100% ambaye anayo sababu ya kuteremka bismillahir rahmanir rahim atuletee, tutaikubali, tutaisoma, angalia kweli. Kwa nini tukatae? Na imethubutu, takubaliana. Alhasil imepatikaniwa, wanawazuoni wamekubali, wanawazuoni wameeleza, vitabu viko vimeeleza, tutakubaliana nayo. Lakini kwa sasa hatujakubaliana na rai yoyote ambayo yaeleza kushuka kwa bismillah, wala hatujapata sababu yake ya kushuka bismillahir rahmanir rahim. Mpaka hapa tutakoma. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa tumepata ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Ikiwa tumekosa ni taksiri zetu, wala sio taksiri za walimu wetu. Wao wamejitahidi katika kutuelekeza, na yale ambayo itakuwa tumekosa ni katika taksiri zetu wenyewe, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu ukamilifu wa kila siku, kwani mwanadamu hajakamilika isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam bisawab.